Karibu Tuzo Online.
Ulaya, mambo vipi?
Bana, fresh fresh fresh. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndio kama hivi tumekutana ndugu yangu Mavala, tuko pamoja kakaangu.
Umeenda Malawi kule watu walikuwa wanambeza sana Juma Mgunda kwamba ni Mswahili mwenzenu, labda hasingeweza kufanya makubwa. Umeona shughuli iliyofanyika pale uwanja Bingu Stadium pale.
Yote kwa yote, kwanza nawashukuru sana wana Simba wa nchi nzima. Nawashukuru sana sana, kama nilivyokuambieni, dua ndio kila kitu, na kule Mwenyezi Mungu ametuona. Wale wa Zanzibar wakina Ajabu Hamisi, wakina Abdul Vuguvugu, dua zao zimesaidia. Ukija msikiti wa Ilala niliwaambia kina Abubakar Mwasema, msikiti wa Takwa Ilala Bungoni, na baadhi ya watu wengi wakina ustazi wangu Samu wakipata dua ndio ilitupa sisi matokeo, na wanasimba kwa ujumla na benchi la ufundi na wachezaji kwa kweli wametuheshimisha, sababu ndio imeonekana ile asili ya Simba ile ya wazee wa aeroplane, kwamba aeroplane hatuifanyii masiala. Hiyo lugha napenda sana kuitumia rafiki yangu kipenzi Haji Abdalla ambaye juma kesho anaingia Tanzania kutoka Tokyo Japan, mzee wa aeroplane huyo.
Na ipo kwenye chopa sasa.
Yuko kwa kanipigia muda si mrefu. Ndio anaingia anatua ndani ya Bongo Dar es Salaam Tanzaniano, jiji la Mama Samia Hassan Suluhu.
Sawa mzee Pasifilioni. Umetazama pasipo shaka mechi zote mbili, ile Malawi ambayo umecheza nyinyi na Nyasa Big Bullet, lakini na ndugu zenu ambao wamecheza na Zalan. Wao wameshinda manne, nyinyi mmeshinda mawili. Kusema nyinyi wao walikuwa bora zaidi kushinda nyinyi?
Yote kwa yote, kwanza ukiongelea masuala ya kimataifa, nawapongeza watani, nawapongeza sana. Unajua kwenye mashindano ya kimataifa mnapofanya vizuri ni heshima kwa nchi. Kwa kweli watani nawapongeza, wamepata goli 4 nzuri tu, na wamecheza na timu ambayo kana kwamba imeonekana udhaifu wao, kana kwamba kama watani wangekuwa wako serious na wangekuwa na kikosi ambacho kingekuwa kwenye hali ya ubora zaidi, na uhakika wale jamaa wangekuwa wanafungwa hata goli 20 hata 30. Maana ni timu ambayo iko ile timu kaka iko zofo hali.
Kwa nini? Kwa nini?
Timu imetoka kwao na uso wa kima sijui mpaka imefika huku. Timu imechoka, wachezaji unaona kabisa kama sijui hawajala, maskini ya Mungu. Yaani nafikiri ni
Kwa wangefunga 30 kabisa 20.
haingewezekana wewe kwa timu yangu mimi kutane na timu kama ile pale Lupaso kakaangu. Wale
Lakini half time wao walikuwa sare, yani hawakufungana kabisa.
unaangalia watani wetu na uchezaji wao, wanamekosa magoli kibao, wao na goli wanapiga. Yaani hawakucheza ile kitimu sana sana. Kipindi cha pili kidogo wamepata zile goli 4, sio mbaya, sio mbaya kwenye mashindano ya kimataifa, lakini timu kama ile nakutana na timu kama yetu sisi hapa kina Moses Phiri ya Pep Guardiola mnene Juma Mgunda. La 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 la. Hawa wangekula za kutosha kaka, wangekula za kutosha 15 20 vitu vya kawaida. Hapa Lupaso hapa. Pira Zuchu. Pira Zuchu. Pasi maini. Wangekoma kakangu. Wangekula za kutosha kaka Mavala.
Sawa. Tumzungumzie the captain John Raphael Bocco. Hatimaye sasa tunaanza kuona amefunga goli. Moses Phiri ambao alikuwa anambeza kidogo, lakini shughuli tunaiona kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye klabu bingwa. Unazungumziaje haya John Bocco, lakini pia na Moses Phiri?
John Bocco ni forward ambaye katika wale maforward ambao Tanzania mimi nawaheshimu, John Bocco ni mmoja wapo kwa sababu ndio top scorer wa mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana. Kwa hiyo namheshimu John Bocco, ni forward analijua goli vizuri mno. John Bocco ni majeruhi tu. Akiwaga na majeruhi kidogo, unajua mtu anapokuwa na majeruhi kwenye kurudi kidogo inakuwa anachelewa chelewa, lakini sasa hivi tayari naona treni shafeli break na najua John Bocco Adebayo tayari akaunti yake ishaanza kuitika kakaangu. Na ukiangalia swala la Moses Phiri Wajina, yule achana naye, unajua majina, mimi naitwa Moses na yeye ni Moses.
Kwani muita Wajina?
Unajua majina ya Moses hawa ni waokoaji.
Yapo hadi kwenye Bible, hadi kwenye Biblia nayaona.
Ni waokozi ambao kama unavyoona yule si waliokoa na Israeli wale kutoka Misri, Musa anapeleka kwenye nchi ya ahadi, japo hajabatika kufika kule, lakini aliokoa wana Israeli. Kwa hiyo na Moses Phiri amekuja kutuokoa na Simba. Kwa hiyo hatuna pressure na yote wale watu walikuwa wanajipa pressure kwamba jamani katoka Mugalu, katoka Meddie Kagere, inakuwaje? Tayari Moses Phiri ametuheshimisha na tayari kapiga goli kama lile la Lasmane Sakho Pape Republic of Senegal, Tic tac machine, tic tac goal kakaangu. Tumeenjoy, tumefurahi. Tumefurahi mno.
Enjoy.
Tumefurahi mno.
Nitaka tujue bwana, mna si tuseme mna bahati au inawezekana ni ufundi wa kufunga magoli fulani hivi amazing sana. Ile goli la Sakho lilikuwa goli bora ambalo kwenye zile tuzo, lakini pia goli la Phiri jana limekuwa amazing sana. Ni ufundi au mnakuwa mnabahatisha tu mzee wa pass milioni?
Amna uimara wa timu yetu na jinsi mfumo wa timu yetu. Kuna pasi zinakuja zile pasi maini nazokuambia mimi, pasi maini. Kwa hiyo unaangalia hii pasi umeletewa kwa staili gani? Unajua pasi ukiletewa ile nyepesi kivile, una uhakika wa kufunga goli staili yote unaotaka wewe. Kwa hiyo ndo wengi, sio yule peke yake, wengi tumtaona watapiga magoli kama staili ile pale, kwa sababu si ndo watu wanasema kwamba ukipiga goli la tik tak unapata kiatu cha
Hata wenzenu lakini wamefunga manne.
wamefunga magoli manne. Kuna goli lolote ambalo limeashiria angalau kidogo liwe na chembe chembe kama yetu sie?
Chembe chembe kabisa.
Hatari hakuna kaka. Yani goli tofauti mno, tofauti mno, tofauti mno.
Kwa hiyo magoli wenzenu ya kawaida.
Tayari CAF nasikia washaanza kulidiscuss goli la ile jana la Moses Phiri.
Goli gani? La Moses Phiri?
Tayari.
Nataka liwe goli bora la wiki nini?
Hatari ilishaingia tayari, tayari ilishaingia. Wamefuatilia magoli yote, wameangalia kama lile la jamaa zetu ya jana manne, hamna hata moja. Lile la Phiri tayari washaingia, kuna la Bocco. Yani ndio hivyo tena, changamoto Simba Sports. Umeona goli la John Bocco Adibayo, pasi mulwa, pasi maini ya kutoka kwa Clatous Chama.
Mwamba Lusaka.
Profesa
Anafanya mpira kuwa rahisi lakini shughuli.
hatari kaka Chama. Hatari Chama mpya.
Kwa hiyo wanasema Chama alifeli kule kwa Ibenge kule, unawaambiaje?
Ni majeruhi, aliumia goti lake. Nashukuru kule kidogo tiba walisuasua kwenye tiba, akaja kaonana na uongozi wetu Babla Gonzalez CEO, unajua madigrii, akatafuta madaktari.
Madigrii.
Unajua sisi tuna madaktari Simba Sports tuna madaktari na tuna vitendea kazi vya kumsababisha mtu mpaka anapona haraka. Si unajua vinapopatikana Grand Care ndo mara nyingi vinachukua vifaa vya Simba Sports.
Okay.
Vimepatikana vifaa vilivyosababisha mpaka apone haraka. Clatous Chama Mwamba Lusaka ndio pale unamuona kama anaenda kama haendi, kama anakimbia kama akimbii, kama anatoa pasi kama atoe pasi. Chama kaka, yani ile mipasi yake na mpira wa Chama unaweza ukala wali ugali mkavu wewe, mradi tu muangalie Clatous Chama Mwamba Lusaka, unaweza kujiona kama uko na ile mimboga mboga minyama nyama ile yenyewe yenye kukupa burudani kwenye chakula kakaangu.
Simba kwenye michezo ya ligi kuu labda watu hawaridhishwi sana. Kwa mfano ukitazama mchezo wa mwisho ambao umecheza na KMC watu kama neno wakaa mengi kweli, lakini kwa nini kimataifa huwa mnabadilika sana?
Kwenye ligi yetu sio kwamba labda tucheze kivile, ni upepo tu siku ile ulikuwa huko. Unajua sio kila siku na kwa timu imekuwa iko fresh. Kuna siku zingine timu inakuwa iko tofauti, ndo kama mwili wa binadamu jinsi ulivyo. Sisi ile mechi tulikuwa tumeimaliza ile kipindi cha kwanza ile siku ile na KMC kwenye dakika kama 10 15.
Okay.
Sasa wakati tumecheza ule mpira tulivyopiga ile magoli tukakosa magoli, Selemani Matola pale habari zikamfikia kwamba jamaa Bata Bullets ya Bata nani wa Malawi hawa.
Yeah, big bullet.
Big Bullet, nimekumbuka kuna timu moja ilikuwa inaitwa Bata Bullets na Malawi kwa Big Bullet. Walikuwepo pale uwanjani, taarifa zikamfikia Matola, bwana jamaa wapo uwanjani wamekuja kusoma mchezo na Jumamosi Jumamosi mnarudiana nao inakuwaje Matola?
Shushwa.
Mnasemaje? Matola alivyopewa zile taarifa kidogo akastuka, akaona do imekuwaje tena? Basi ikabidi akaambia wachezaji tucheze, chezeni tu mpira tu wa kawaida, msionyeshe makeke makeke. Kwa yule jamaa tekniki ya mchezo, unajua Simba sisi madigrii wa asilimia kubwa watu wana madigrii.
Kwa hiyo nataka uniambie kwa tekniki.
Wewe ushabatika kukutana na Selemani Matola, ana asili ya kipala. Ana asili fulani ya kipala. Unajua watu wenye vipala wengi wanakuwa na akili zile za hatari hatari. Kwa Matola alisoma mchezo baada ya kupewa zile taarifa akamwambia wachezaji wote chezeni chini ya kiwango kidogo, watu msionyeshe makocha yote nini na nini. Kuna mechi inakuja Jumamosi na siku tayari ishakaribia. Basi matokeo yake ndo wale jamaa wakarudi kwao kule wakajua tayari tumewamaliza. Hawajaamini macho yao kilichotokea.
Kwao kabisa mmewashona.
Kwao pale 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 kwao. Wamekula mbili safi, hazina kweli wala longolongo aina yote. Japo kuna jamaa mmoja nasikia akasema kwamba tukipata hata sare yetu muite mbwa. Maajabu duniani hapa. Mungu jamani yupo.
Mungu yupo.
Mungu yupo. Mungu yupo. Kasema eti tukipata sare si Malawi basi tumuite mbwa. Nimesikia, sina uhakika lakini nimesikia. Matokeo yake ndio hivyo, tushapata matokeo sasa, sijui itakuwaje, sijui.
Itakuwaje huko hatari.
Ndio.
Sawa.